Wa Uasin Gishu, wa Elgeyo Marakwet, wajumbe, maseneta, DIG pamoja na Bishop na Auxiliary Bishop, mapadri wetu, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. God is good and all the time, and that is his nature. Inakuja na kurudi. Kwanza nataka kutuma rambirambi zangu kuanzia bishop wetu, auxiliary bishop na mapadri wote kwa kupoteza Father Allois, kijana ambaye tulikuwa na matumaini sana na yeye. Ya pili ni kwa familia. Nimemwona mama hapa na jana nilimwona kule Eldoret, tukamwambia sisi watu wa Nairobi, wapi Lagat, yule Joseph, sisi wa Nairobi tutatembelea kwao. Poleni kwa familia kwa jumla, wale wako Manman na wale hapa wako hapa, na poleni kwa watu wa Marakwet, gavana yuko hapa. Poleni kwa watu kule, tunajua kazi Father alikuwa anafanya. Pole watu wa nyumbani hapa, hasa watu wa Lessos. Mimi ni kijana wa hapa, mwingine ananiita mzee, mimi bana kubali kuwa mzee. Kiati arite singirabiyu. Kwa hivyo mimi ni kijana wa hapa. Sasa huyu father aliserve hapa St. John's Koilot hapa. Tunataka iwe parish hapa Koilot St. John's. Aliserve hapo na hapa alikuwa anajulikana. Alikuwa anajulikana kwa kuimba kwake, kwa kushukuru Mwenyezi Mungu na yale yote. He believed in real evangelism. Unajua saa zingine unaenda kwa misa na unapata you don't carry any message, lakini alikuwa na message kila wakati kwa Wakristo. Kwa hivyo tumepoteza padri ambaye tulikuwa na matumaini sana kwake, na tunataka justice ifanyike na ionekane imefanyika kwa Father, si kusema tu. Tunajua capacity na capability ya police ya Kenya. They can do it if they want. Kwa hivyo hata hii tunajua wanaweza kufanya kwa siku hiyo. Hata wakati mass ilipofanywa kule Tot, wakasema siku tatu. Why siku tatu na why siku kama mtu anajulikana ni magumwa kaina.
Tuseme jina yake, mwambie polisi na mambo yake imalizike hapo. Hii insecurity ambayo imekuwa katika counties ya Kenya kuanzia Marakwet hapa Pokot, Turkana na kwingineko hata Marsabit. It can be finished kama tunataka kumaliza. If we secure our borders kule Kacheliba na kwingineko, then you come in na kumwambia hakuna mtu ambaye anatakiwa kuwa na bunduki yoyote. If you have a gun, an illegal gun, there are two things only. Surrender it ama uende wapi? Mbinguni. Unasikia Sudi? Wewe ni chairman. Tick. If they have a gun, surrender it. If they don't surrender, aende wapi? Mbinguni. So that the only person with a gun is either a police officer or a military officer. Wale wengine wachana na bunduki. And don't forget, kazi ya serikali. I know you kijana, wewe keti chini. I know kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha ya mtu yetu. So nzuri na governors msikie. We don't want to see anybody with a gun. Marakwet. Asa ni Marakwet. Wanaharibu jina ya Marakwet. I know that thought. I used to go every month when Father Kigen was there. Na ya abiria katot itengenezwe barabara ya Songochi imalizike. Mpaka sasa it is still hanging. 20 years. What is happening, Governor? Nini nini? Kwa hivyo nilikuwa nataka kumalizia hiyo kusema we should some and with that, ukisikia wanalia wanasema wanataka KPR, KPR. Oh, tunataka security ya KPR. That's a trick. They use the KPR guns to camouflage ile yao. Nasikia DIG. KPR, they use the guns ya KPR to come Rana, oh. There is no reason why KPR should be there after securing the borders. So start by securing the borders. And there are enough men. There are enough men to put up kule. So ngoma mitei komenyo nande yu mitei kijanaek chebiriren konyek chemokimore chemusar eng yu. Nyeisir chuto koba border yun korib emet. Meiywei. Komuny biik. This thing has gone on for too long. When I was a kid, up to now. It's about time it stopped.
Insecurity. Kwa hivyo, kwa sababu leo ni siku ya kuomboleza, mambo mengi hatutaki. Narudia tena kusema pole kwa jamii, kwa kanisa na kwa kila mtu. Najua hii kifo ya Father imehusu kila mtu na watu wa Lessos. It's so painful because we don't even have many priests in Lessos. Ilo moja moja tunaanza kuuawa. Kwa hivyo Mungu awabariki ninyi, awafariji ninyi, na tunamuuliza Mwenyezi Mungu apokee roho ya Padre Allois. Asanteni sana.